Leo tumepata fursa ya kutembelea kijiji kimoja ambacho kinapatikana watu ambao wamehamishwa na maji ya mto Mulongwe. Ni hapo tunakuta mama mmoja aitwaye kwa jina la
Naitwa kwa jina la Simire Furaha.
Mama, tumesikia kwamba nyinyi mmepewa ruhusa ya kusema kwamba watu watatoka hapa baada ya siku 4 maji yatakatwa. Unaongea nini kuhusu haya matatizo ambayo yanawasibu zaidi sana?
Basaka tufukuza kwanza masomo, tunaanza kalala nje na watoto na wanatufungia mai, wanasema mwai siku mbili kwa nakia kuongola mayao babebe. Maana tunaishiwa, tuna la kufanya, tunaishiwa tu, tunaishiwa, hatuna la kufanya. Kama kunaweza kuwa gisi mtusaidie sana tena sana. Kisa kutusaidia kama inaweza kuwa ni msaada, bado tunatoka hapa kwa masomo, kila mtu atafute kwa anaweza enda ikala na watoto. Na njoo vile.
Yaani wamezungumza baada ya siku ngapi ndo watafunga hayo maji, sijui ni nini wamesemaje?
Kuna bakia siku ine bafunge maji, waongole mabomba yao kisha babebe.
Aha, wamezungumza baada ya siku 4 watoe bomba zao, baada nyinyi mtaishi je, na wamefikiria nini kuhusu hatima yenu?
Hatujui wanawaza juu ni vigumu kujua yuko mura mwingine mtu, maana tunaishiwa, hatuna la kufanya, tunakosa nafasi ya kulala, tunakosa na maji ya kunywa. Njoo bakisha ongole mabomba banabeba, tunaishiwa tu. Hatuna la kufanya, tunaishiwa tu. Na njoo hivyo.
Na haswa kipindi chenu mnacho zaidi kuishi hapa, maisha vipi yanaendeaje? Mnakula aje na mnafanya nini zaidi sana?
Tunaishi mubaya sana, hatukulake mchana. Tukikula mchana ni kunema ya Mungu. Tunalala mubaya, tunavala mubaya, tunalala mubaya. Maana yote tu vile tunataka kitu. Tunahangaika tu sana tena sana, tena tu sana. Juu ya sana kabisa.
Hasa kuhusu msongamano kati ya nyinyi ambao mko hapa wa Sinistre pamoja na hao wanafunzi, hakuna tatizo hata moja linalotokea mara kwa mara kuhusu hao watu wote ambao wanaja hapa?
Tunasongwa sana na wanafunzi, basi tumatokeo masomo, hivi tunaanza kalala nje na vitu viko nje. Wanafunzi wanapenda wasome wafanye examen. Tunaona kweli ni kweli kufanya examen wanafunzi najua na shit kwa wazazi, lakini hatuna pa kwenda. Tunaishiwa tufanye hayo, tunaishiwa tu. Juu kwa hizi sasa tuko nje na wanafunzi wako wanasoma masomo, hatuna pa kwenda, tunaishiwa tu.
Hasa wewe kama wewe, wakisema kwamba unatoka hapa, unafikiria kwamba unaweza kwenda wapi kuhusu na familia na una watoto wangapi?
Niko na watoto wa sita. Baki tutosha tu humu. Maana mawazo maana bakisema tu habari ya kutoka humu na tension napanda pale pale, sasa kusema bongo kabisa na tension napanda. Baki tutosha humu, maana mimi naenda lale kubarabara juu sina pa kwenda, sina baba, sina mama, sina hata mahali pote kwenda weza enda. Ni kubarabara ndio naweza bakia tu.
Ndugu mtazamaji, ni haya malalamiko ya kina mama zaidi sana, na hapa pia tunamuona mama mwingine ambaye yuko karibu yangu, sijui unaitwa nani mama?
Mie njo Jeanne Nyabindo Nyabade.
Jane nani?
Nyabade Nyabindo.
Nawaambia watu nini kuhusu haya ambayo yamewatokea zaidi sana kwa kutaka kufurushwa kwenye kambi?
Mie yenye mimi naanza sema, maana yake mie niko na uchungu sana kwa kuona sikuwa na wazia kama mimi naweza kuwa nalala nje, lakini kwa leo niko nalala nje, sijui kama mimi nakuwa santineri, sijui mimi nakuwa nani. Santineri si ni zamu, maana yake zamu nyewe nazidi mtu valere juu zamu yeye anapokeaga, lakini si hatupokei. Tuko tunajiuliza, unaona kama tuko ba mingi, viko venye viko na ile nguvu wala viko na kwenye watarudiliaga, wala wanaanza bomola ile manjanja, napata ile manjanja vilishatoka kwa manyumba, wanaezeka wanabakia, lakini mie sina fasi hata moya, siweze enda kwangu na kwangu aweze pajua, na kwangu ni fasi walikatalaga paweze jengewa, ni karibu chini ya kilalo ya Mulongo, njo kwenye ilikuwa kwangu Kasenga. Mie pale siweze jenga na ikalaga najiuliza, mie sijue siku watasema wanatufukuza tutoke humu, sijue nitaendaga wapi. Oro sina hata msaada wowote ule, sina bwana, niko na watoto kenda. Mubale watoto kenda, sie wote tunalalaga hapa. Magonjwa njo inatusumbua hapa. Balikuwa wakatuambia wanatuandika majeto, tukawa tunaenda hapa hivi kusepake kwa hospitali. Unasema jina kama ni mtoto mwanagonjwa, unasema ile jina, wataona bakipekula, wanaona ile jina na ule mtu wanamtu.
Tumesikia kwamba hapa pamepatikana vurugu kati yenu nyinyi wasinisire na wanafunzi. Imekuwaje mama? Ilikuwa tatizo nini?
Ndiyo wanafunzi walikuyaga wakasema umu njo watafanyizia ni centre, watafanyizia mu examen d'etat. Na se tukasema hatuwezi itika tutoke nje, tukitoka nje maana yake tunaenda hatuna mahema tujenge pale vile kubarabara, kila mtu akuwa anatuona. Na haviwezi wezekana tukue tunalala nje siku 10 zenye walikuwa naomba watatumika vyao vyao mpaka kisi watafanya examen yao. Na sisi tukasema kumbe utabakia humu. Hivi moyo mko leta na sisi tuko leta, tutaangalia. Ndio tukabakia humu. Nabo ndio maana biko wanasomea hapa, lakini haiko hapa ndio watafanyia examen.
Sasa baada ya pale mpaka kwa sasa hivi hakuja kuwa tena malumbano kati yenu na wanafunzi.
Batakuya kutulumbata.
Sasa kwa gisi wamezungumza kwamba wanataka kufunga maji na wakati huu unasema kwamba hauna sehemu ya kwenda kuishi, unafikiria nini kuhusu hatima yako ya kesho, kuhusu na watoto pia unasemaje?
Sababu wanasema kama watafunga mai. Kwanza piko mwalisema na watafunga mawese. Nikasema na mawese watafunga, watayoa mawese na kwenye wataenda.
Sasa wewe utaishi wapi sasa?
Mimi sijue kwa utaishi, sijue tutaishi aye. Na wakifunga na ile mawese na hii mai kolere tatuzola. Tutakufa na hatukuwa tunatunziwa. Sasa tujue tuende wapi? Si mie nasema hivi, sasa vile pendekezo. Leta angalie kwenye tatutii. Maana yake hapa hii masumbuko yetu kwamba wafunge mai, tubakie tuko tunahangaika. Chakula tupatage, kumbi na dawa tupatage.
Pia na dawa.
Kumbi leta kama najua tuko watu ya leta.
Ndio.
Atutafutie kisi utatoka na sie umu.
Sasa mama, matatizo ambayo mnayo katika city ni nini?
Matatizo yenye tuko nayo ni kuona tuko tunaogopa, tuko mkilio kya kuona kama wanafunzi bataanza soma tarehe 5 za mwezi wa 10 ndio watafungula. Leo tuko tarehe 4 za mwezi wa 9. Sasa hatujue tutaenda wapi, manake leta ye hatujue, aba batu sebe tuko umu, hatuna makao, hatuna hata fasi tutaenda. Hatujue kama na ndege yenyewe natuzidi valere kwa hiyo wakati. Ndege iko na muti na lala nje. Busubuhi Mungu anajalia kupata chakula, lakini sie hatuna nafasi ya kulala, tunahangaika. Na hivi sasa mwezi wa 10 tunajua kama watutowe umu na sio tasoma na wale watoto. Hatutatokaga bila leta kujua kama leta najua kama tuko watu yake. Na wanafunzi nabo watoto yetu nabo ni leta. Kumbi sie wote tutakutana na leta kuleta umu masomo. Najua njo kwa utabakia, jua kuna kwa utaenda. Hatuna nafasi yoyote ile tunazaenda.
Manake unamaanisha kwamba kama leta haifanyi kitu chochote kwa ajili yenu na nyinyi mtabanana na wanafunzi katika shule.
Ndiyo tutasoma sie wote. Sasa naingia masomo wanaanza soma na sie tuko tu mule na vitu vyetu. Aba batamaliza examen yabo na habakuifanyizia hapa kule kuisdere. Sasa tuko tunalala mule masomo, mizigo haitatokaga, tutabakia ni pale pale.
Kama jinsi mlivyowasikiliza ndugu mtazamaji wa AC Company TV, hapa ndo tumefika mwisho. Fundi mitambo tunaye Director Freshley, mengine tukutanane baadaye kwa majaliwa wa Mwenyezi Mungu.